Ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Matumizi sahihi ya mbolea huongeza virutubisho muhimu ambavyo mara nyingi hukosekana kwenye udongo. Hey, kwa kuongeza virutubisho.
Mimea nayo inataka ipate chakula kilicho sahihi. Kama unavyovimbiwa wewe, mimea nayo inaweza ukiipa mbolea isiyo sahihi inaweza ikavimbiwa. Lakini chakula ni lazima na mbolea ni lazima kwa mimea. Kilimo chenyewe ni michezo. Yaani ni exercise, yani ni mazoezi. Unaanza kwenda, yani unalima, unaanza kidogo, utaanza warm up, utaanza baadaye unaweka nguvu zako zote. Na uzuri wa kilimo, kila stage inataka kutumia akili. Kwa hiyo ina mazoezi kwa akili na pia ina mazoezi kwa mwili, physical. Unajua tulifungua hapa ilikuwa Alhamisi, eh? Kwa hiyo wamekuja watu wengi sana kuangalia na kupata elimu kutoka kwa wataalamu walio kwenye mabanda. Kwa hiyo nina hakika kwamba waliopita kwenye mabanda hawatakuwa na uelewa waliokuwa nao awali, watakuwa wamepata uelewa mzuri zaidi kwa ajili ya kwenda kuhudumia mashamba yao vizuri zaidi. Kilimo kinachofanyika sasa hivi, ukitumia kilimo bila utaalamu ni sawa na kupoteza nguvu. Kwa hiyo hata vijana hao mwisho wangechoka. Lakini kama wanaona matunda ya matumizi bora ya teknolojia, mbolea iliyo sahihi, unakuja kutumia viuatilifu vinavyohitajika. Tukiongeza elimu kwenye ukulima, idadi ya wakulima tulionayo haihitajiki kuwa hivyo. Kwa hiyo wakulima watabaki wachache, lakini wenye tija ya hali ya juu sana.
Kama mnavyoona hapo nyuma yetu, leo tuko kwenye Mbolea Fun Run. Mbolea Fun Run mwaka huu tumetaka tuwaonyeshe au tuwashirikishe wananchi wetu kwenye michezo na mbolea. Kwa nini tunasema michezo na mbolea? Tunajua Watanzania wengi ni wapenzi wa michezo. Kwa hiyo kwa kutumia hamasa ya michezo, wakulima wengi wanaweza kupata ufahamu juu ya matumizi bora ya mbolea na hivyo kuweza kutumia mbolea kwa usahihi zaidi. Tumeona kundi kubwa la washiriki ambao wana kiu ya kwenda uwanjani ili waweze kushiriki kwenye maonesho, na maonesho haya yatawasaidia sana katika kujua mbinu bora za matumizi ya mbolea, lakini kujua huduma mbalimbali zinazotolewa katika tasnia ya mbolea na sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Mbio za Mbolea Fun Run ni tumeanzisha kwa mara ya kwanza, lakini tunategemea miaka inayokuja tutakuwa na mbio hizi tukiwahusisha pia wale wakulima wetu. Tutakuwa tunaenda sehemu za vijijini, tunajua wakulima wanafanya kazi kwa bidii, lakini wakulima wetu wanatakiwa watambue kwamba afya bora ni muhimu sana katika ustawi wa uchumi wetu nchini Tanzania.
Hizi mbio tumezibuni kwa kwanza kwa ajili ya kufanya mazoezi sisi wenyewe, lakini kwa sababu mazoezi yanatokana na lishe na lishe inatokana na kilimo na kilimo kinatokana na mbolea. Kwa hiyo tumefanya hayo ili kuhamasisha matumizi sahihi ya mbolea, kujenga afya zetu, kwa sababu unapotumia sahihi ina maana utapata lishe bora.
Tuko hapa Manyara kwa tukio hili maalum la Fun Run kwa ajili ya kukamilisha siku ya mbolea duniani mwaka 2024, ikiwa na kauli mbiu ya kilimo ni mbolea na mbolea ni kilimo. Na umuhimu nini muhimu wa mbio hizi? Tunasema michezo ni afya, michezo ni furaha, lakini ukumbuke kilimo ndo kinazalisha chakula kwa ajili ya afya, kilimo ndo kinasababisha chakula kwa ajili ya mavazi, na kilimo ndo kinasababisha furaha zote zinazopatikana hapa Tanzania au duniani ziweze kupatikana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa watu kuoanisha kati ya mbio hizi ambazo zinafanyika kipindi hiki na matumizi ya mbolea ambayo yatatusadishia na kutufanyia uzalishaji ufike kwenye lengo kubwa ambalo tunataka. Kwa sababu Wizara ya Kilimo tunasema sisi mission yetu ni kwamba tuzalishe kibiashara, tujilishe wenyewe na tuwalishe wengine. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mbio hizi ni muhimu sana kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya mbolea.
Na tumekuja Manyara kwa sababu tunafahamu Manyara ni katika mikoa ambayo inazalisha vizuri, lakini matumizi ya mbolea yako chini na hali kadhalika na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo mbio hizi ni muhimu muhimu kuliko kawaida kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya mbolea kwa ajili ya kusababisha uzalishaji na usalama wa chakula ambao utasababisha sasa uchumi kutoka level ya mkulima, level ya mkoa na level ya taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Upendo Yohana. Kwa kweli hizi mbio zinahamasisha sana vijana kwa ajili ya kilimo, kwa sababu vijana wengi huwa wajihusishi na kilimo, lakini kupitia hizi mbio watu wataamka na wataanza kuchangamka kwenye upande wa kilimo. Tunashukuru sana watu wa mbolea kwa kuleta mbio hizi. Tumeona vijana wengi sana wamejitokeza kwenye hizi mbio na najua kabisa italeta matokeo chanya kwenye upande wa kilimo.
Jina naitwa Beni Akaro, ni mkazi wa Manyara, Babati. Kiukweli mbio kama hizi zinatuhamasisha vijana hasa kwenye masuala mbalimbali kama ya kilimo. Katika hii siku ya mbolea duniani wameweza kutukutanisha vijana, kutoa elimu kuhusiana na namna jinsi ambavyo tunaweza tukaengage kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo kuanzia hapa sio rahisi sana kumhamasisha kijana kuingia kwenye masuala ya kilimo bila kutumia matukio kama haya. Kwa hiyo unaweza kuona vijana wamehamasika, hata mimi pia. Kuanzia hapa maana yake ni kwamba tunaanza kuichukua hii na tunaondoka nayo.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Matumizi sahihi ya mbolea huongeza virutubisho muhimu ambavyo mara nyingi hukosekana kwenye udongo. Hey, kwa kuongeza